You never have to worry about that.
Okay.
Love you.
Tell you when to call, please. Akamwambia find a way to eliminate Steve the way we did to his sister. Pussy is the only thing that can satisfy me. Those were the
Listen, bitch.
About it. Me, I don't know about it.
Don't fuck with me.
Baby, you can't call me bitch.
Wethikĩrĩria Ngai ũmwe ngũkũraga we.
Niĩ ndikũhenagia. Niĩ ndũngĩnjĩra ũguo tondũ niĩ ndiũĩ.
You've been fucking my sister's fucking husband.
Niĩ ndiũĩ.
Eh?
Oh, and it can happen again. But the bottom line is you have to have proof.
Kwani ulienda Ulayani ukakuwa mjinga eh?
You have to have the full complete evidence. Ati mimi ni mjinga. Sasa umeenda kunitukana.
Eh, ulienda Ulayani ukakuwa mjinga eh.
Unanitukana.
Kwani Kenya unaniambia udhani si feel?
Where Ken? Everything I've done for you hapa unaketi hapa ukinitukana wewe.
Udhani si feel Kenya unaniambia? Udhani si feel?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV, na kabla tuende mbali, mimi husemaga make sure that you subscribe, you comment and also share hii video kuwa inafikia as many people as possible. Guys, tuko na mgeni na actually ni wageni wawili ambayo tumeweza kuwakutanisha hapa, na sababu ya kuweza kuwakutanisha, tumekuwa na Ken tukaongeongea na yeye na pia tukakuwa na Steve. Na kabla tuende mbali, I would like us to start by asking some questions. Sisi tupendi kuacha cases serious kama hizi kama zimeha, and that's why nilikuita Ken na tukaongeongea, na kuna maneno umeniambia.
Yes.
Na kabla tuende mbali, Steve,
Yes.
unamjua huyu? Ushamuona mahali?
Yeah, I know him. That's Ken, my brother-in-law.
Ken, unajuana aje na Steve?
Yes. Brother-in-law wangu namjua vizuri, amekuwa supportive kwangu.
Okay.
Yes. I'm respect sana.
Tumekutana hapa with a reason.
Yes.
Nataka tuongee haya maneno na tutoke, because it's always good to discuss about these issues.
Yes.
Right now as we talk, hii kesi imeenda kuwa mbaya, na tulikuwa tunaongea na Steve akaniambia kwanza atacheza chini kabla ajue ukweli wote, kabla tupate evidence. The last time mliongea lini?
Ken, the last time tuliongea na Ken is when I came to Kenya in December. About a week after I came, something like about a week. Ndio nilikuwa nimempigia simu just kumjulisha nimefika and just to know how, just to know how he's doing, what his affairs are, whether he's well or not.
But ameniconfirmia akaniambia kwamba kuna juzi ulimcall kumuuliza mambo ya kulala na
Yeah, recently after this whole issue started, I tried to call him, and I called him because I was, well, for one, I was frantic. I was really, really shocked about the information that you gave to me. Na nilikuwa namtafuta just to address him and to find out exactly what is going on, whether there's some truth to this information. And so nilimpigia. But then what happened was after I called him that one time,
Ulikuwa unanipigia na ukaniambia aje?
I was questioning you, nilikuwa nakuuliza kama wewe uko na mapenzi na bibi yangu. So that is the reason why I was trying to get in touch with you.
Bibi yako nilikuwa na raha na yeye aje? Hiyo ndio maswali unaniuliza.
Ken, I'm not here to argue with you.
Eh? Kwa heshima yote mimi ni bibi yako na raha na yeye nikizaa na yeye nini?
Mimi najua ile information nilimepewa and I was forwarding all the information.
Kusikiza ama kuambiwa ama kujionea.
Ken, with all due respect, Ken, leo, skiza kwanza.
Kwa heshima umenipea, heshima umenipea, heshima umenipea. Eh.
Will you please listen to me? We came here to solve this issue.
Uongee kitu unajua.
Skiza, Ken. We came here to solve this issue.
Na kusikiza
So, hii kurukaruka is not helping your situation. Leo, nitakuuliza maswali. I'm going to ask you questions and I need for you to be forthright with me, to be absolutely clear.
nitakujibu, lakini usiulize maswali yenye itanifanya hata mimi niudhike.
Any kind of question I ask you is a question which I think makes sense because of the information I have.
Ni nini nakuudhi? Ni nini nakuudhi?
Uliza swali kusikia nikujibu.
Simple.
Eh.
Number one, have you had any relationship with Mercy, my wife, when I've been gone?
Hakuna, hakuna.
Na sijaifanya kitu kama hiyo.
Nothing.
Na sijaifanya.
Okay.
Kwa heshima yote umenipee, ndio maana pe hata familia yako hiyo heshima yote.
I thought so, by the way. Hivyo ndio mimi nilikuwa nafikiria, Ken. Hata wewe unaniongeleshanga na heshima.
Unafikiria ama nimekupea ama unajua ama nini?
Sikiza.
Unasemaje wewe?
Sikiza vizuri vile nimekuambia. You have always shown me respect. And Ken, to be honest, mimi na wewe tushawahi kosana anytime before?
Hatujai.
Hata wewe, when you first got in touch with my when you got in with my sister, wasn't I the one there who supported you?
Lakini tutakosana sasa.
I even gave you my blessings.
Ulisupport kabisa. Yes.
Si ndio?
Yeah.
Let me ask you this question, my friend Ken. When my sister passed on, not only did I help you financially in the funeral process, but hata wewe nilikwambia very well that your children are safe until you are going to be able to handle yourself financially. I came in for you. I stood by you.
Kunisaidia si shida, lakini maneno yako unasema ati kuna mapenzi na bibi yako.
Okay. Simple.
Si ndio?
Nimepata messages na umeziona hata tukuonesha tena that you have been communicating with my wife.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna, hakuna. Heshima yote nimekupea hakuna.
Okay. You can deny here.
Na siwezi fanya hivyo kitu kama hiyo.
Proof is in the pudding. Kwa simu kutoka namba yako kupeleka kwa namba ya bibi yangu. It is there. Text messages.
Simu gani?
Text messages from your line, your number to her number, stating that you people have been together, that you two people are the ones who orchestrated the disappearance or the death of my sister.
Niwe
Alafu wewe ukisema, sikiza kwanza, si unataka kusikiza?
Unasema ni dada yako na mimi alikuwa mpenzi wangu. Alikuwa mpenzi wangu huyo.
Do you want to know the truth of why we're here?
Na siwezi muua. Hiyo inakuudhi kama dada yako. Venye inakuudhi kama dada yako, inaniudhi kama tu mpenzi wangu.
I'm asking you, Ken. Ken. Ken.
Yes, I can listen to you.
Don't answer a question that has not been...
But you have to listen.
You don't answer a question before you know it completely. Wait for the whole question to be given to you and then you respond. The last part of that question I'm asking you right now, Mr. Ken, and hear me, please. Don't cut me off. That's why we're here. We're not here to waste each other's time. The last part of that question is this. You said to my wife, Ken,
Kuja hapa kunitupia wakati wangu, kuniuliza such stupid questions kwangu.
you know what?
Si unaona?
This case, listen to me, my
Kunisaidia umenisaidia. Si unaona? Umenisaidia.
Amekusaidia aje?
Eh?
Ken.
Amekusaidia aje?
Amenisaidia kulea watoto wangu, amenisaidia kuweka hadi kazi. Alikuwa supportive sana kwangu kuweka kazi.
Hiyo hardware.
Hiyo hadi yangu nilikuwa nimeweka.
How did you support him through that hardware?
Eh.
Ilikuwa
My sister came to me and told me that they are struggling financially. And she came to me and said, brother, please, I need your assistance if you can. Me and my husband, we're going through some tough financial times. We have 3 children. And we want to start a hardware business, because my him, Ken, is a mason. He does this masonry work. He's good at that. He deals with the stones. So that's my sister. I love her, my young sister. Sasa akaniuliza kama naweza kuwakopesha some small money so they can go and invest it into their business. Of course, I cannot say no to her. So I assisted her financially with what I could at the time, but it was sufficient for them to start the business.
Oh, okay.
That's how I helped them financially. That's how it happened.
Now, mi niko na swali kwako. Najua umekosewa maybe kuulizwa swali, unaona ni kama umetukanwa, but ni kuulizwa tu umeulizwa. Uhusiano wako na Mercy ni uhusiano aina gani? Because kuna messages also when you came from US nje, when you called him, how have you been communicating?
Yes.
Umekuwa ukimpigia kwa simu gani?
Only just his number. And either text messages, not WhatsApp, text message, or straight to calling him directly on his line.
On WhatsApp? WhatsApp?
That's the way I communicate with him.
When did you lose your, ulipoteza lini smartphone yako?
Taje kuwa na smartphone. Hajanipigia na smartphone. Hata hizo message na WhatsApp mimi sijaingia. Hata hizo message ndio nashangaa ananiambia nataka, ananiambia niko na
Na hizo message zilitoka wapi? Kwa sababu si you saw there were messages.
You see, Ken, what you're not understanding, Ken, is this.
hakuna message kama hiyo.
Skiza, please, tafadhali, wacha nikwambie ndio ujue. And we come down to the bottom of this. On my wife's smartphone, there are messages that are almost 6-8 months old, whereby somebody sent her specific messages on a discussion. And on that discussion, it was listed there very clearly. Number one, you and her have been in a relationship, sexual, because even in those messages, Ken supposedly said to my wife that your pussy is what I desire and I want to have full dominion. You know what that means? That's a sexual connotation right there.
So you've been having sex with Mercy. It goes on to say, skiza please.
Kila kitu kama hiyo. Unaniambia nalala na bibi yako aje?
No problem. Hii kitu, by the way, is going to be investigated to the bottom. Don't worry.
Bibi yako hata sijai hata sijai muongelesha mambo ya mapenzi nini.
Si ni mimi na wewe tuko hapa sasa hivi. Is it me and you are here right now? So let's discuss the issues pertaining to me and you being here right now.
Tunaongeanga kuhusiana kusaidia watoto na venye unasaidianga, lakini sijaongea naye kuhusu mapenzi.
By the way, Ken, that is what I've always known. That's what I've always thought. Mimi na bibi yangu tunawasaidia kifamilia. That is what me I know for a fact.
Ni kweli hata hiyo itoshi, hata hii biashara umenifungulia, lakini hata mimi nimeoa, niko na bibi.
So you explain to me, please, Ken. Mi nakuuliza kama wewe ni mimi, put yourself in my shoes.
Cha bibi yako, mimi niko na bibi, nishaoa mimi, niko na bibi yangu.
Hey, listen, calm down. Put yourself in my shoes.
Acha unaringa na yeye, niko na bibi yangu. Si ati nataka ati nitome mtome tope, si naweza, niko na bibi wangu bado.
That is fine. Mimi, if you're blessed with a wife,
We here to discuss about an issue. We never came here to talk about.
we're not come talk about your wife. We're here talking about this issue. You have been accused of something, so you need to know the truth before you just jump. Skiza, in this accusation, you have been having an affair with my wife. Put yourself in my shoes.
Which is not true.
Okay, you say so now, but put yourself in my shoes. If this case was presented to you and you are the one now, and you find out that your wife has been cheating on you, and there's evidence there, evidence, messages sent from one person's phone to the next person's phone. Who are these two people? Your family. And it indicates, inasema hapo very clearly, that they have been having an affair. An affair.
Mimi leo na
And by the way, it's not just sexual, because hata kuna issue ya gari. There's been a transaction there that has happened.
gari nipewa
Ulipewa gari.
na dadako na bibi yako.
Now, okay. So she gave you the car for what purpose?
Yes.
Alikupatia gari ya nini? Kwa nini?
To promote my job.
To promote your job. Na mbona mimi sikuambia hiyo maneno?
Si nilikuwa nimesuluhisha na bibi yako. Si nadhani unaongea na bibi yako.
Tumesuluhisha na bibi yangu. She's my wife, but I tell you something, she has never come to me and told me that she's taken our car and given it to you for any reason whatsoever. My idea was for her to sell the car so she can promote her business.
Si
How did you end up getting the car?
She's like my sister.
She's like your sister.
Yes.
So vile mimi mnaniambia one story, then she does another on the other side and gives you the car. How am I supposed to take that?
Hii nadhani mliongea. Mliongea, hiyo ni mambo ya familia yako, si familia yangu.
Wewe alikupea na njia gani akatoa gari tu
Kama ako na uwezo wa kunisaidia watoto wangu na nakaa na wao, si lakini kingine anaweza nisaidia nini? Kila kitu anaweza nisaidia nayo isipokuwa mwili wake. Mwili wake ndio anaweza nisaidia tu nayo. Lakini vitu vingine anaweza nisaidia nazo. Je, yeye aliamua, nyinyi nadhani mnaongea na yeye na bibi yako. Hiyo ni mambo yenu mnafaa muongee na yeye.
Unajua Ken, hapa unaweza kuji, you stand here like you're a mjanja and you're a smart man and you're defending yourself. You can do all you want here. That is fine.
I'm talking the truth. I'm not defending myself. I'm talking the truth.
But let me tell you something, my brother.
I'm talking the truth.
Let me tell you something, my brother. And I have to respect you because I don't have the concrete evidence yet.
And the truth will set you free, my friend. Huh?
In other words, at exact direct proof. But I can guarantee you one thing, my brother.
Mimi na bibi yako nani wanafaa kuongea? Akifanya hivyo, wewe uko umeongea na yeye, uko na umeongea na yeye, uko umeongea na yeye, akinipea gari.
We are going to find out what happened here. We are trying to tell you this. Hata unisikizi nakwambia mimi sikuwa najua unapatiwa gari.
Akinipea gari mko umeongea na yeye. Uko unajuaje na ni bibi yako?
Hiyo gari nilimpatia. I gave her that car to sell it so she can add to her business.
Umwamini, huo bibi yako umwamini, umwamini inafanya wewe
Hey, nilimwamini mpaka nikakuja kupata you and her have been sleeping together. Do you understand?
unaamini aje kama umwamini na kama anaweza chukua gari apeane na unamwamini unasema ati
Sir, with all due respect, I don't think he's understanding what I'm trying to tell you. I believe my wife until the point I got the information that she had been having an affair. Unaelewa hivyo? So there was no reason for me not to believe her. Mpaka sasa tukakutana na hizi messages zinasema ati amekupatia gari.
Wewe gari juu alikupatia ilikuwa imeandikwa jina nani?
ilikuwa imeandikwa Steven.
Steven.
Steven Ngoko.
Steven, sasa Steven nikuulize, Steven ni Mercy? Tuongee ukweli.
Si Mercy, ilikuwa imeandikwa Steven.
Ilikuwa imeandikwa Steven.
Steven Ngoko.
Sasa huyu, that is your name.
Yes, Steve is my name.
Aha, now that Steve is your name, mimi niko na swali moja. Now that ilikuwa imeandikwa Steven, did you do your research kujua that Steven ni nani?
Yes. Nizia.
Ulimwambia kwa nini hukuweza kujua that gari umepatiwa Vitz na imeandikwa Steven?
Nilichunguza, imetoka kwa brother in law. Na ndio maana mwenye amepea ni bibi yake. Na wameoana. Kitu ya bibi na mzee
Ni kitu moja.
ni kitu moja. So venye akinipea ndio venye nimetrustia watoto.
Sasa kuna kitu anaweza nisaidia nayo. Juu ako nazo, ni sina uwezo. Sasa akinipa kitu nini ananipa nauza. Sisi consider huyu juu ako Ulayani. Sasa venye alikuja, isipokuwa simu alinipigia, hakutaka hata kuniona. Hutaka kuniona. Unipiga tu mambo ya kuniambia tena lala na bibi yako.
Kuna kitu ati sikuwa nataka kukuona.
There were allegations that kuna maneno ulisema that siku ya mazishi ya kukuja, is it?
Hakukuja siku ya mazishi.
Hiyo ni kweli. Mimi sikatai.
Hakuattend, hakuattend.
I was still in the US.
Hakuattend.
Lakini mke wake aliattend.
Aliattend, aliattend lakini hakuattend.
My wife represented me. I did what I had to do.
Ukapewa gari, ukapewa gari, ukapewa gari. Akikupatia gari alikuwa anakupatia specifically ufanye nini?
Niweke kazi nijiweze, ndio niweze kuweka watoto wangu wakae vizuri.
Alikwambia amepatiana, alikuambia alipatiana gari fanye nini?
Mimi bibi yangu aliniambia hiyo gari ataifanyia biashara nayo, either Uber ama ataiuza aweke kwa biashara yake. Those two things were basically in the mind of my wife. And I said she can go ahead and do what she wants if that's what fits her need at that point in time. Hivyo, me, I don't know anything about Ken receiving a car or what he's saying here. This is news to me.
Alinisaidia na gari, ati nifanye na Uber, mimi akanipe nikaiuza juu kazi anafanyanga iwezi husikana na Uber. Na mimi nikaiuza. Na ilikuwa imeandikwa Steven jina lako. Yes, na nikaiuza.
Yes, hiyo ni gari yangu.
Na nakwambia kweli nikaiuza. Lakini mambo na kulala na yeye, mimi
So your wife here,
So
sijai lala na bibi yako mimi. Sijai.
let me tell you something.
Na hata mapenzi hatuna.
Hata kama unasema hujalala na bibi yangu, what did it, that statement there in that message on my wife's phone that said at your pussy is the one I desire. Wewe unaandika ati your pussy is the one I desire.
Hata simu situmiangi most of the times.
Na hii Dominion ati inasemekana
Situmiangi, labda ilihakiwa ikaandikwa na mtu mwingine.
ati it was hacked.
Juu mimi hata simu zangu inaweza zima hadi like 2 weeks.
Okay. Ken, since we're not stupid people here, we are smart people.
Inaweza zima.
Let us not argue back and forth, shouting back and forth. But I'm going to guarantee you one thing, my brother.
Yes.
I'm going to guarantee you this, that I'm going to dig to the bottom of this situation. And I'm going to find out who is telling me a lie or who is telling the truth. You can be defending yourself or you might be telling the truth.
Isitoshe, hata niliambia bibi yangu, hata mimi nilishaoa, niko na bibi, namwambia mambo zangu, siri zangu zote anazijua.
But I can guarantee you.
na sasa bibi yako inatuhusu nini wewe na mambo yako?
Niko na bibi yako. Si hata yeye ajua hata mimi niko na bibi, si ati kuma ya bibi yake ndio niko na haja nayo.
Sasa hiyo ndio kitu yenye unakuja unaona umuongelesha hivi.
Si ndio hata anaongea ushit.
Listen, I'm not going to stoop to your level.
Kona unanibebaje wewe? Unanibeba aje?
Ken, me, I'm not going to stoop to your level.
Unanibeba aje wewe? Wewe unanibeba aje?
Na bibi yako anahusuaje hii kesi?
Nakubeba.
Tuongee ukweli.
Hata hajui juu nimuonyeshe bibi yake ana haja sana kuliko hata bibi yangu.
What is that supposed to mean?
Basi naweza hata piga bibi yangu kuja hapa muone.
Unataka tu kumpigia?
Kuja nipigie simu hapa.
Afanye nini?
Kuja hata huyu amuone ajue hata mimi niko na bibi na namwambia siri zangu zote.
So now you're trying to talk to us like we're foolish people.
Yes.
Ati because you're married, you can't be also a dog.
I'm married. I'm married, my friend.
Ati because you're married, you cannot be a dog.
Yes. Yes.
Sasa unataka kupigia bibi yako?
Akuje.
Kai. Mwadhani.
Anyway,
Him having a wife, how does it concern us?
it doesn't even concern me.
Na ampigie wa nini? Ama Uber na yeye?
Jerry. Jerry.
Na najua, even if he has a wife, that is okay. That is not my point.
We muciĩ.
My point is the information that we've been dealing with here, he needs to come up with the truth.
Takona gũkũ kĩhuro na gũkũ kĩanda.
That is all I have to say about
Oe nduthi hau na ihenya ĩ.
Ama bibi yake atamdefend kwa hii kesi?
Oe nduthi na hau ũke.
it. Me, all I know is that
Kana mũndũ anduthi ngwĩra harĩa egũkũrehe.
this is a police case and it shall be investigated to the very last
Nĩ sawa? Ĩno ona mwana no mũtige kũu kwa Wacikũ ũmũkore na gũkũ.
millimeter.
Sawa?
We?
Ĩĩ. O hiũhe. Ĩni. Cha akuje.
Bibi yako unatuitia wa nini?
Akuje amuone ajue hata sina haja na bibi yake. Kusema ati bibi yako nini hapa eh.
Unajua, bibi yako akikuja hapa, even if she comes here, does not prove anything.
Sina mwambia siri zangu zote.
The point, it is fine.
Nalalanga kwake.
You can also be lying to her.
Eh.
Me, I don't know. But I can tell you something. You cannot lie behind an investigation that has been done appropriately.
Kuchoka nachokanga na kazi yangu, sina haja ya mabibi mengi.
Unajua, Ken, this is not just about me and you.
Sinaona hata hiyo nguvu sina hiyo mabibi wote wengi.
Sikiza, kuna watoto hapa. Kuna watoto wako watatu, kuna watoto wangu watatu, na kuna bibi yangu.
And my sister.
Na nikuuliza swali, hiyo ni damu moja tunachanganya.
So,
Nenda bibi yako na nilale na dadako. Na? Nachanganya damu kinikiaje?
listen to me. It has happened before and it can happen again.
Eh?
But the bottom line is you have to have proof.
Kwani ulienda Ulaya ukakuwa mjinga eh?
You have to have the full complete evidence. Ati mimi ni mjinga. Sasa umeenda kunitukana.
Eh, ulienda Ulaya ukakuwa mjinga eh.
Unanitukana.
Kwani Kenya unaniambia udhani si feel?
Where Ken? Everything I've done for you hapa unasikia hapa ukinitukana wewe.
Udhani si feel Kenya unaniambia? Udhani si feel?
Let me tell you something.
Udhani si feel Kenya unaniambia? Unadhani unanifurahisha wewe?
Tufanye hivi.
Unadhani unanifurahisha Kenya unaniambia?
Sitaki kujiaibisha mbele ya watu.
Unadhani unanifurahisha Kenya unaniambia?
Lakini I'm guaranteeing you, my brother. Don't think that you can talk loudly and act like a big man until you're going to basically prove something here.
Let it be. Let it be.
Utapata fahamu kamili about what happened here.
Let it be. Eh, let it be.
I can guarantee you, this thing has escalated to a serious police case involving murder.
Let it be. Yeah. Yeah. Si ati
Skiza, involving murder.
unanifurahisha sana. With all the respect, with all the respect, with all the respect nimekufanya eh.
Hey, wewe umenifanya respect gani? Wewe unifanya respect gani? Me, I'm the one who has respected you by taking care of you and your children. What have you done for me? What?
Heshima yenye nimekupea.
Okay. You have always been, to be honest, in front of God, you have always been a man of respect towards me. Hiyo sita sketi hapa nidanganye ati you've been bad. Lakini nani amekusaidia na maisha yako kuirekebisha ama just to make you feel comfortable?
Ulikuwa unanisaidia ndio umaanisha ati na bibi yako.
Me, all I know, na Ken, if you're a smart man, you will listen to me. All I know, nimepatiwa information. Do you hear me? And the information, it, skiza, please, Ken.
Hakuna kitu kama hiyo. Siwezi.
Information vile nimepatiwa na proof ile nimepatiwa.
Uwezo kuwa umekuja hapa kunipotezea wakazi wangu, eh?
Ken. A wise man listens before he jumps.
Wasting all my time kunifanya kitu iniudhi.
Skiza.
Kunifanya kitu iniudhi.
The information I have indicates you as a culprit. You know you're a culprit, inamaanisha nini?
Uniudhi mimi. You know I'm not a kid for once.
You are a victim.
I'm not a kid. Si unaona?
You're saying you are a victim. Unasema ni victim.
Usiniletee hata wewe. Yeah.
Okay.
Yes.
Because you don't want to listen to logic, I'm not going to argue with you. I'll let the authorities deal with this matter, and then they shall deal with you appropriately at the right time.
Yes. I'm ready. I'm ready.
Tuache kujiaibisha hapa.
I'm ready.
Sawa.
Yes, I'm ready. I'm ready.
That is where we are.
Yeah, I'm ready.
And I'm telling you, Ken, in front of God, if you are guilty, if you basically have been doing this to me, you're going to suffer the farthest extent of the law.
I'm ready to face you. I'm ready to face you. I'm ready to face you. Yes.
Na hiyo mdomo yako loud. And I can guarantee you, my friend, it will not be sweet for you.
Yes.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. EASTERN TV, bringing you the best from the streets.